Pia viongozi wa Young Africans Sports Club, na hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mbeya City dhidi ya Young Africans Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 25 ya mwezi wa 6 2022 katika dimba la Sokoine. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa washabiki wakiwa na furaha kwelikweli, na hii ni baada ya kuwaona wachezaji, lakini viongozi, kulikuwa kuna nyimbo kadha kadha walizokuwa wanaziimba hapa, na unaona furaha yao, na hii ni baada ya kuona wachezaji lakini pia viongozi wa Yanga. Habari yako?
Habari yangu ni nzuri sana.
Unaitwaje?
E bana, naitwaga DJ Betulo.
Je, Betulo, mbona furaha imekuwa ni kubwa sana?
E bana, ninafurahi sana baada ya kuona timu yangu imefika ndani ya mkoa wangu. E bana, tunawaahidi kwamba Jumamosi tutafanya mazuri mengi sana.
Kama yepi?
Kama yale ya kutetema, ya kupiga kama saa, lakini bado wale wanaofanyaga hivi, siku hiyo tutafanya hivi. E bana, nawaambia ni ukweli. Nawaambia ni ukweli.
Haya, mambo vipi?
Naitwa Tosi Oke Mwandembo. Natokea Mbalizi. Mimi ni shabiki wa Yanga. Naipenda sana Yanga. Nampenda sana Mayele. Napenda sana yana anavyotetema. Naamini Jumamosi najua kutetema ndio.
Na wewe unaweza kutetema? Hebu tetema tuone. Hiyo.
Napenda sana Mayele.
Mimi nasemaje? Nasemaje? Uwanja wa Mbeya lazima Mayele amfanye mtu ushenzi. Kama sio Mayele ni Chico Ushindi. Mbeya kutoka.
Haya, hiyo ni furaha washabiki hapa katika eneo ambao wamefikia Young Africans Sports Club.
Niambie. Na safi kabisa mzee.
Mambo vipi? Unaitwa nani?
Fabian Mswima aka Mayele.
Fabian AK nani? Oh, yaliomo yamo.
Mayele.
Kwa nini Mayele?
Yamo. Anacheza vizuri ndio maana nafurahia.
Wewe umeamua kujiita Mayele kwa sababu gani?
Mayele wapo hapa Mbeya. Mimi nimetokea Umalila kwa Mpenja lakini niko Mbeya.
Wewe umetokea Umalila kwa Mpenja.
Ndiyo Isuto.
Umekuja mpaka huku.
Nimekuja umuona Mayele.
Bwana Mpenja anawakilisha vizuri huko?
Ndiyo sana sana.
Anawakilisha kwenye nini?
Kutangaza mpira sema unampenda kweli Mayele, ni Mayele, Mayele, Mayele.
Mpenja huyo.
Ana vitu sana, yani Mayele anapotetema inakuwa raha sana.
Haya bwana.
Dadangu hapa dadangu.
Sogea kwa huku, njoo kwa huku. Mambo fresh, nilikuona ulikuwa unaserebuka ile mbaya.
Poa, inakuwaje dadangu? Yaani na vibe la maana siku ya leo na furaha ndani ya moyo wangu yani. Na leo nimekuja hapa Tugimbe, nimetoka zangu Igawilo kuja kushuhudia wananchi. Mimi ni Dar es Salaam Young Africans. Lakini dadangu, kumbuka wakati huo huo nikikutajia kikosi changu na kutajia kwanza majina yangu ya kwanza.
Bwana twende hapo.
Naitwa Kennedy Shalisali Mpamba. Au vipi mwanangu? Nakubali kwanza kuteketeza siku ya Jumamosi na kupangia kikosi changu.
Nipe.
Kwanza naanza Djigui Diarra, Juma Shabani, Soda ya Pemba kwake pale, na kutajia mwingine Kibwana Shomari, ukikumbuka Bakari Nondo Mwamnyeto, hivyo hivyo Yannick Bangala mzee wa kazi. Haitoshi, Sure Boy akiambatana na Karidi ya Ucho, au vipi wanangu? Hivyo hivyo kulia Jose Morocco pale katikati Faisali baba. Ebane, hivyo itoshi mwanangu, pale kuna mzee wa mauaji dakika 90 wachomoki Fiston Kalala Mayele mwanangu, au vipi babu?
Endelea babu.
Wakati huo kushoto kwangu 11 anamaliza Dickson sana wanangu. Ebana, dadangu, waandishi wa habari nimewakubali sana kwa huduma yenu, lakini wakati huo huo wanangu wa Yanga piga kelele.
Kufungwa nyinyi tunamaliza msimu hatufungwi. Wape salamu majirani. Wape Wana Yanga wanakwambia wanataka wamalize msimu wa ligi kuu ya NBC 2021 2022 huku wakiwa hawajafungwa hata mchezo mmoja. Ikumbukwe tu ya kwamba itakuwa ni mchezo wao wa 29 dhidi ya Mbeya City ni katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2022. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Hii ni Mpenja TV tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na Shell ya Bigoni, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Mpenja TV tuko jijini Mbeya kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote unachotakiwa kufanya ni kukaa karibu na Mpenja TV. Unaona wananchi wamechangamka kweli kweli, vibe limekuwa ni kubwa. Mimi nikwambie na kusaluti popote pale ulipo.
Mpenja mdogo wetu, Mpenja wa Isuto.
Hai, mambo.
Oyo mama, sisi ndio kaka zake na Mpenja. Isuto Umalila, hapa ndio Mwanjelwa, Maviati katikati, hapa tunasema ndio Tanzania na hii ndio makao makuu ya nchi.
Sasa mna ujumbe gani kwa Mpenja?
Ndio sisi ndio wananchi.
Mna ujumbe gani kwa Mpenja?
Mpenja tunampenda na tunampenda sana. Jana amesema hatujatetema, ila Mpenja, we respect my brother Mpenja. We respect for all brother, forever Mpenja. We respect you Mpenja.
Haya bwana. Mbona kinyonge?
Hamna.
Mambo?
Poa vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma.
Mwajuma, mbona Mwajuma mimi nawajua mimi Mwajuma wamechangamka.
Najiamini mimi ni mwana Yanga.
Wachezaji umewaona?
Nimewaona.
Umefurahi kumuona nani?
Nimefurahi kumuona Mayele Feitoto, nawapenda sana.
Bwana we. Sasa mtakabidhiwa kombe lenu bila kufungwa na Mbeya City?
Yaani tukifungwa na tusifungwe ila kombe ubingwa tumeshaubeba. Ubingwa ni wa kwetu.
Kwa mjali wala nini?
Tunajiamini. Hatuna jiamini.
Ah, shogangu njoo kwa unaona unafanya kuchungulia mambo.
Poa.
Ah, nasikia wewe ndo mrembo wa Yanga Mbeya, kweli?
Kweli.
Bwana we. Hebu niambie pale Yanga wewe unamkubali nani zaidi?
Bakari Nondo Mwamnyeto. Pia Mayele.
Kwa nini hao?
Feitoto.
Bwana we.
Nawapenda sana.
Umewaona leo? Baada ya kuwaona unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Hivyo unavyoonekana kwenye TV ndio vile vile mkiwa mnaona live eh?
Ya ndo wenyewe.
Hawajabadilika. Bwana we.
Kweli.
Eti Fei watu wanasema kwenye kideo anamuona mweusi lakini live eti mweupe. Wewe unamuonaje?
Mweupe.
Ni mweupe kote kote.
Maji ya kunde.
Mbona kama unafikiria sana hivi?
Sifikiri kweli.
Mnakuja kukabidhiwa kombe lenu la ubingwa ligi kuu Tanzania bara NBC 2021 2022. Sasa wale Mbeya City wanasema hawezi kukubali, lazima wawafunge kwanza hata kama mtakabidhiwa kombe. Hii ikoje?
Lazima tu wafungwe, wakubali tu kwa hilo yani.
Kwa mwafungi nyinyi. Yaani mnawafunga kwao.
Tunawafunga yani. Yaani wapende wasipende leo kufungwa lazima.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.